Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hadithi ya mwisho ya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abi Dunya am Anas ibn Malik, na yeye ameipokea kutoka kwa Anas ibn Malik ya kwamba alimsikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, akthiru dhikra almaut, yakumbukeni mauti. Kama nyinyi hamuyakumbuki, eleweni mauti yanawakumbuka. Yakumbukeni mauti sana. Mkikumbuka mauti mtapandisha imani. Nabii anasema akthiru dhikra almauti, yakumbukeni mauti. Nam, muyakumbuke mauti. Kwa sababu gani? Akthiru dhikra almauti fa innahu yumahisu dhunuba wa yuzahidu fi dunya, mkiyakumbuka mauti hamtafanya dhambi, kwa sababu mnajua kesho nitarudi kwa Allah. Na ndio maana Mtume Muhammad akisema hakika ya kifo kinatosha kuwa mawaidha, kwa sababu ukiangalia mazingira ya mtu kukoshwa halikuwa anaweza mwenyewe. Utakoshwa kwa maji ya moto na alikuzoea, utashindwa kutamka, pozeni maji wa ndugu, utakuwa unalia na ndugu hawasikii. Mama yangu, tutumikie akhera, ulimwengu ni wa muda. Ukiangalia mazingira ya kukosha maiti, imani lazima upande. Umelala, anakuja mtu ambaye pengine ulikuwa humjui, ndo anakukosha. Kila atakapokugusa, kama ulikuwa ni mtu mbaya, kila atakapokugusa panauma. Panauma kwa sababu gani? Mwili una majeraha ya kuondokewa na nafsi. Wanakuosha kwa maji ya moto, utafungwa kamba tatu na kuwekwa jenezani, hali ya kusindikizwa mpaka makaburini. Kaburi itakunadi, ni mimi nyumba ya giza, si mlango si dirisha, chumba changu mwana ndani. Hivyo hivyo. Kwa hiyo ukikumbuka yale mazingira ya mauti, mwenyewe imani inapanda, mwenyewe unapata hofu. Mtume anasema yatosha mauti kuwa mawaidha. Kwa hiyo mkikumbuka kufa hamtafanya dhambi, na mkikumbuka kufa mtaipa nyongo dunia. Mtume Muhammad akaendelea akasema, fa in dhakartumuhu inda alghina hadamahu, ikiwa mtayakumbuka mauti wakati wa utajiri hamtokuwa na kibri. Waangalieni matajiri ambavyo Mungu amewaneemesha mali. Ukimwona tajiri Mungu kamneemesha, ana mali, ana kila kitu, alafu bado anaamiliana na majirani zake vizuri, anasalimiana na majirani zake vizuri, huyo muombeni dua. Huyo amekumbuka kwamba kuna siku mali zake ataziacha. Hakuna sababu ya kumdharau asiokuwa nacho. Mwenye kutoa ni Allah na mwenye kuchukua ni Allah. Mali zina mtihani. Waangalieni wale ambao walikuwa hawana mali katika mitaa yenu na miji yenu, sasa Mungu akaja kuwapa mali. Sasa hivi mpaka vijiwe vya kukaa wamehama. Sasa hivi hata kusalimiana na wewe hasalimiani na wewe, na ikitokea mmepeana mkono namna hii, anatamani anawe mkono. Anamuona maskini ni mtu ambaye hana akili, anamuona maskini ni mtu ambaye amepitwa na wakati. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawajua maskini, na hata yeye alikuwa akiomba dua akisema, Allahumma ahini miskina wa amitni miskina wahshurni fi zumratil masakina. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba mimi mtume nipe uhai nikiwa maskini, wa amitni miskina, na unijalie nikifa niwe nimekufa maskini, nife nikiwa katika hali ya umaskini, wahshurni fi zumratil masakina, na ujalie siku ya kufufuliwa unifufue nikiwa masikini. Wewe unawadharau maskini kwa ajili ya umaskini wako, lakini ikiwa wewe ni mali, ni tajiri una mali, ikiwa utatokea kukumbuka kufa, Mtume anasema hadamahu, utakuwa na adabu, kwa sababu unajua kuna siku mali hizo utaziacha na utarudi kwa Allah. Wa in dhakartumuhu inda alfaqri ardhakum biaishikum, na ikiwa utakumbuka mauti wakati wa umasikini, yani wewe ni maskini kisha ukawa unakumbuka mauti, ardhakum biaishikum, utatosheka na riziki aliyokupa Allah. Leo watu wanauawa. Juzi nimepita sehemu moja, natoka Singida na kuja hapa Nzega. Wallahi tunasimama hivi tunakuta kuna bodaboda imechukuliwa iko pembe, yani bodaboda, yani mtu kaja akamkodisha bodaboda.
Kamwambia nipeleke sehemu fulani mbali kidogo. Yule bodaboda akajua ni kazi. Kufika njiani yule kijana wakamkamata, akachomwa visu, kauawa, na bodaboda wamekimbia nayo. Watu wanauana kwa sababu hawatosheki na riziki ambayo anawapa Allah. Ukitosheka na kile ambacho Allah amekukadiria, hautaenda kuuza mwili wako. Leo kuna mabinti wanaacha miji yao, wanakimbia miji yao, wanakimbia mikoa yao, na kule ambako wanadai wanaenda kutafuta maisha, wanaenda kuuza mili yao. Wanauza mili yao kwa sababu wameshindwa kuwa na subra na kushukuru kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa. Kwa hiyo ukikumbuka kufa wakati wa masikini, ardhakum biaishikum, utatosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Haya yote unayoona duniani si tunayamiliki tu, lakini kuna siku tutayaacha. Na ndio maana Abdullah ibn Ummi Maktum, huyu ni kipofu, alipoisoma aya wa in kana fi hadhi ama wa fil akhirati alama wa adallu sabil, aya iliposhuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema atakayekuwa kipofu hapa duniani atakuwa kipofu akhera, tena mpotofu wa njia. Abdullah ibn Umm Maktum aliposikia maneno alilia sana. Alafu siku akaenda kwa Mtume alikuwa akiwa na huzuni kubwa sana. Nabii akamweleza, limadha naraka hazinan ya Ibn Maktum, una huzuni ya nini? Akamwambia Rasulullah, inna Allah ta'ala anzala alayka ayatan ahzanat qalbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha aya ambayo nimeisikia kwa kweli imehuzunisha moyo wangu, una huzuni sana. Akamuuliza wama hiya, akamsomea kwamba atakayekuwa kipofu hapa duniani atakuwa kipofu akhera, tena mpotofu wa njia. Na Abdullah anaona yeye ni kipofu kweli. Sasa aya inasema akiwa atakayekuwa kipofu duniani atakuwa kipofu akhera, tena mpotofu wa njia. Akawa analia, akamwambia Rasulullah, inni qad raditu al'ama fi dunya wa dunya faniya wa kayfa utiquhu yawma alqiyamati haythu la fana laha. Akamwambia Rasulullah, inni qad raditu al'ama fi dunya, mimi nimeridhika kuwa kipofu hapa duniani, sina shaka wala siwezi kumlaumu Allah, nimetosheka na upofu wangu ambao Allah amenipa, kwa sababu najua upofu huu una mwisho wa dunia fania, kuna siku dunia itafika mwisho. Ndio maana sina shaka na dunia. Wa kaifa utiquhu yawma alqiyamati haythu la fana laha, ninachojiuliza huu upofu wangu nitauchukulia uzito gani katika siku ya kiyama, siku ambayo haina mwisho? Ndio ninachojiuliza. Ama duniani hapa nimeridhika kuwa kipofu kwa sababu najua dunia ipo siku itaisha, lakini hofu yangu ni vipi nitaendelea kuwa kipofu katika siku ambayo haina mwisho. Nabii akamkumbatia Ibn Umm Maktum akamwambia, haikukusudiwa hivyo, upofu uliokusudiwa hapa ni wa nyoyo, ni wa nyoyo na wala sio upofu wa macho. Lakini nakwambia wewe Abdullah ibn Umm Maktum, wallahi siku ya kiyama wewe utakuwa wa kwanza miongoni mwa watu wa mwanzo kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima tukubali tuipe nyongo dunia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufanye misamaha. Kama tuna madhambi turejee katika mlango wa toba, tufanye toba sana. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu kama anavyosema Allah, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ayyuhan nabiy jahidil kufara wal munafiqin waghluz alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وأمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه Wa kanat min alqanitin. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.